Habari za saizi wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Ijue Ngozi Yako. Siku ya leo tunakwenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kuongeza makalio. Yaani tatizo hili limekuwa kwa wanawake wengi sana wanapenda kuonekana wana umbo zuri, wana makalio makubwa. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia vitu vyetu vya asili na bila kutumia mambo ya Wachina hayo ukasababisha unakuja kupatia madhara baadaye. Tunatumia leo njia yetu salama kabisa ambayo hatuwezi kupata matatizo yoyote wala madhara yoyote kwa kutumia njia hii. Kitu cha kwanza unatakiwa kuwa na ndizi. Ndizi mbivu, ndizi ambayo iliyoiva kama unavyoona. Pia unatakiwa kuwa na Vaseline, mafuta ya Vaseline kama unavyoona. Hichi ni kijiko utatumia kwa ajili ya kuchanganyia na hichi kisu kwa ajili ya kufanyaje? Ya kukata tunda langu. Nakata ndizi kama unavyoona. Unatumia tu kipisi kidogo. Kwa hii ndizi unaweza ukatumia hata mara tatu mara nne kulingana na makalio yako jinsi yalivyo. Kama unataka makubwa sana utatumia ndizi zima. Hapo ndo utamaliza kikopo cha mafuta. Baada ya hapo unakatakata kama hivi. Vipande vidogo vidogo kama unavyoona. Baada ya hapo nachukua mafuta yangu ya Vaseline, nachukua kijiko kama hivi, nachota baadhi kama hivi unavyoona. Baada ya hapo naanza kuchanganya. Nachanganya na ndizi yangu. Changanya mafuta ya Vaseline pamoja na ndizi iliyoiva. Nachanganya, nachanganya. Unachanganya, unahakikisha imechanganyikana kabisa vizuri. Unahakikisha imechanganyikana vizuri. Utatumia kwa ajili ya kuongeza makalio pamoja na hips. Kama unahitaji hips kwa wale wadada kama mimi, unaongeza hips pamoja na makalio yako. Ni zoezi nzuri sana hii na utapata matokeo kadri ya siku ambazo zinaendelea. Usije ukatumia kwa siku moja ndio ukadhani siku hiyo makalio yataongezeka. Hapana. Unaweza ukatumia hata mwezi mzima, hata wiki mbili, wiki tatu. Jinsi ambavyo unaona mabadiliko ndivyo jinsi ambavyo utaendelea kutumia. Jinsi ambavyo utaona mabadiliko ndio utakavyozidi kutumia. Unaweza ukawa unatumia kila siku au baada ya siku mbili, ni kulingana na wewe mwenyewe. Mpaka pale ambapo utaona unahitaji matako ya size gani. Tayari. Nadhani mchanganyiko wangu umekamilika kama unavyoona. Huu ndio mchanganyiko wangu wa ndizi mbivu pamoja na mafuta ya Vaseline. Kisha kama unavyoona hapo kwenye skrini yako, utachukua mchanganyiko huu kidogo kama unavyoona. Baada ya hapo utaanza kupakaza sehemu za makalio pamoja na hips. Kama unahitaji hips, kama unahitaji makalio peke yake ni wewe. Kama unahitaji hips pamoja na makalio, utakuwa unapaka namna hii kama unavyoona hapa. Unakuwa unasugua sugua kwa mbali, kama una boost kidogo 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 kidogo. Utafanya hivyo, utajipakaza kama ni sehemu zote kabla ya kulala. Baada ya hapo unasubiri kama nusu saa Kwa nusu saa unasubiri mpaka ikaukie. Ukishasubiri baada ya nusu saa, unaandaa maji yako ya vuguvugu, kisha unaenda kujisafisha. Unaenda kunawa. Baada ya hapo utakuwa umemaliza kabisa zoezi hili. Hili zoezi unaweza kuwa ulifanya kabla ya kulala kila siku, unafanya kwa siku mara moja au kwa siku mbili mfululizo, ya tatu haufanyi, yani hivyo hivyo. Na jinsi ambavyo unaendelea kufanya ndivyo ambavyo utaendelea kufanyaje kuona mabadiliko katika mwili wako. Ili kupata mambo mazuri zaidi kila siku na ujue tunafanya nini na kipindi gani kinachofuata, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Rhoda Mwimanzi, na pia usisahau kucomment, kutoa maoni yako ni jinsi gani ambavyo umeona mwenyewe unakuaje, matokeo ambayo unayaona. Usisahau kunicomment pale na kunitafuta na nitakujibu.